Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu chetu hiki cha nahwu Mabadi Udurusi al-Arabia, na leo tunaingia ad-darsu thani. Ad-darsu thani, somo la pili, al-azminatu. Al-azminatu, nyakati. Al-azminatu ni wingi wa neno zaman, azzaman au azzaman, wakati. Ukiwa mwingi, al-azminatu, nyakati nyingi. Na makusudio ya nyakati katika maudhui hii panakusudiwa kulingana na vitendo, ufanyikaji wa vitendo katika nyakati. Tukiangalia mwisho katika ufupisho wa maudhui yetu, baada ya ufafanuzi mrefu ambao baadaye tutaurejea, mtunzi wa kitabu anasema wa min dhalika, na kutokana na hayo tuliyoyasoma, yattadhihu lana ma yati, yanatubainikia yafuatayo. Wa min dhalika, na kutokana na hayo tuliyoyasoma, yattadhihu lana ma yati, yanatubainikia yafuatayo. Kitu cha kwanza, awalan alazminatu thalathatun, nyakati ni tatu. Alazminatu thalathatun, nyakati ni tatu. Tunazungumzia nyakati kulingana na vitendo. Wakati wa kwanza madhin, wakati wa pili hadirun, wakati wa tatu mustaqbalun. Wa kwanza ni madhin, wa pili hadirun, wa tatu mustaqbalun. Aliposema madhin, anakusudia huu ni wakati uliopita, huu ni wakati uliopita, kwamba palifanyika kitendo katika wakati uliopita, ndio unaitwa madhin. Madhin. Na wa pili ni hadirun, ni wakati uliopo, wakati uliopo. Na huu huwa mara nyingi unaambatana nyakati mbili, wakati uliopo na wakati ujao, wakati uliopo na wakati ujao, lakini kiasili ni wakati uliopo, hadirun. Na watatu ni mustaqbalun, ni wakati ujao, ni wakati ujao. Anazifafanua hizi nyakati kwa kusema az-zamanul madhi, wakati uliopita, huwa alwaqtu alladhi madha. Az-zamanu almadhi huwa alwaqtu alladhi madha, ni wakati ambao umeshapita, ni wakati ambao ulishapita. Wanqadha, na umeshamalizika. Qabla zamani takallumi, kabla ya muda wa mazungumzo. Kwa hiyo, kwa mfano, hata kama palifanyika kitendo dakika moja tu iliyopita, kisha baadaye ndo akaja mazungumzo baada ya dakika moja, kwa tutazingatia huo ni wakati uliopita. Al-zamanu al-madhi, wakati uliopita, huwa alwaqtu alladhi madha, ni ule wakati ambao umeshapita, wanqadha, na umeshamalizika, kabla zamani Kabla zamani takallumi. Huwa alwaqtu alladhi madha wanqadha, ni wakati ambao umeshapita na umeshamalizika. Wanqadha kabla zamani takallumi, na umemalizika kabla ya muda wa mazungumzo. Azamanu alhadiru, wakati uliopo. Huwa alwaqtu alladhi, ni ule wakati ambao yahsulu alkalamu fihi, yanapatikaniwa maneno ndani yake, yani maneno ndiyo yanaendelea kuzungumzwa. Ni ule wakati ambao mazungumzo yanaendelea kupatikana ndani yake, kumaanisha kwamba wakati uliopo ni ule ambao hivi sasa sisi ndio tunazungumza pamoja, tuko nao, ndio azamanu alhadir. Azamanu almustaqbalu, muda ujao. Huwa alwaqtu alladhi, ni wakati ambao yati baada waqti takallumi, muda ujao ni ule unaokuja baada ya wakati wa mazungumzo. Pakishafanyika mazungumzo, hata kama kwa dakika moja mbele, hiyo dakika moja ya mbele itakuwa ni wakati ujao. Kwa hivyo tunarudi mwanzo katika amthilatun, mifano. Mifano hii imewekwa katika vifungu vinne. Kifungu cha kwanza kinaonesha kitendo ama vitendo vilivyofanyika wakati uliopita. Kifungu cha pili kinaonesha kuwa kinafanyika wakati uliopo, na kifungu cha tatu kinaonesha kitendo kufanyika wakati ujao, na kifungu cha nne kinaonesha kitendo cha kuamrisha, kumwamrisha mtu. Kitendo cha kuamrisha kinaingia katika jumla ya wakati ujao, kwa sababu unapomwambia mtu mathalan ijlis, ukimwambia ijlis, kaa, unamtaka akae unamtaka akae. Kwa hiyo anakuwa bado hajakaa, lazima patapita muda pale, inawezekana hata kwa sekunde kadhaa, sekunde 30 au 20 au 15, anakuwa bado hajafanya. Kumwambia mtu fanya kitu fulani, anakuwa bado hajafanya. Zile sekunde atakazochukua mpaka kufanya kile kitu ndio tunaita mustakbal, ni wakati ujao, hata kwa sekunde tu. Kwa hivyo sikwambii kwa kitu ambacho kinachohitaji labda masiku au miezi au mwaka, kwamba fanya kitu fulani ambacho hicho kitu mpaka kufanya kwake kitachukua mwaka. Sikwambii hapo tena. Hapa nazungumzia kile ambacho kaa, anakuwa hajakaa bado, atachukua hata kama sekunde 3 atachukua mpaka kukaa kwake. Hizi sekunde 3 tunazingatia ni mustakbalun, ni wakati ujao. Tukianza kifungu cha kwanza kuna sentence inasema qatafa aliyun az-zahrata. Qatafa aliyun az-zahrata, alichuma Ali ua, alichuma Ali ua. Sentensi hii ina maneno matatu, kwa maana ina kitendo kimoja na majina mawili. Ina kitendo kilichopita, na jina la kwanza ndilo ambalo la mfanyaji na jina la pili la mfanywaji. Kwa hivyo sisi tunachukua hapa qatafa kwamba ni kitendo kilichopita, alichuma. Qatafa, alichuma, alichuma, ali ua. Kitendo hiki hiki kitabadilika katika kifungu cha pili, kinasomeka yaqtifu aliyun az-zahrata, yaqtifu aliyun az-zahrata, anachuma ali ua. Wakati kifungu cha kwanza ilikuwa alichuma, alichuma, qatafa.
Alichuma Aliyun azzahrata, alichuma Ali ua. Kifungu cha pili yaqtifu, anachuma Ali azzahrata, yaqtifu Aliyun azzahrata. Na kifungu cha tatu kitendo hiki hiki yaqtifu, lakini kuna kitu kitaongezeka mwanzoni mwa kitendo ili kukifanya hichi kitendo kuwa ni cha baadaye. Kwa mfano katika kifungu cha pili tulipata yaqtifu, anachuma. Kifungu cha tatu tutaongeza sin, sayaqtifu. Sayaqtifu, ata. Hii sa iliyoongezeka hapa, sa imeleta maana ya ubaadaye, kwa maana ata. Sayaqtifu Aliyun azzaharata, atachuma Ali ua. Kwa hivyo katika kitendo cha sasa ukiongeza sa italeta maana ya ubaadaye. Kwa mfano kataba Muhammadun darsahu, aliandika Muhammad somo lake. Kataba, aliandika, Muhammadun darsahu, Muhammad somo lake. Kitendo hiki hiki tukikigeuza wakati kikawa yaktubu Muhammadun darsahu, anaandika Muhammad somo lake. Kule aliandika, hapa anaandika. Yaktubu Muhammadun darsahu, anaandika Muhammad somo lake. Kitendo hiki hiki yaktubu ukikiongezea sini mwanzo kule kikawa sayaktubu, sayaktubu Muhammadun darsahu, tafsiri yake ataandika. Aliandika, anaandika, ataandika. Sayaktubu Muhammadun darsahu, ataandika Muhammad somo lake. Kwa hivyo hapa imekuja sayaqtifu kwa sababu asli ni qatafa Muhammadun azharata, ikaja yaqtifu Muhammadun azharata, kisha ikaja sayaqtifu Muhammadun azharata. Alichuma Muhammad ua, anachuma Muhammad ua, atachuma Muhammad ua. Sentensi ya pili katika kifungu cha kwanza inasema hadhara almuallimu, alihudhuria mwalimu. Hadhara almuallimu, alihudhuria mwalimu. Kitendo hadhara ni kitendo kinachoonyesha wakati uliopita, kwamba huyu mwalimu alifanya hichi kitendo kwa wakati uliopita kabla ya sisi kuzungumza. Sasa ili tuseme mwalimu yani anahudhuria hivi sasa mwalimu, kitabadilika, kitakuwa yahdhuru. Kule kilikuwa hadhara, hapa yahdhuru. Yahdhuru almuallimu, anahudhuria mwalimu. Yahdhuru almuallimu, anahudhuria mwalimu. Hadhara almuallimu, alihudhuria mwalimu. Yahdhuru almuallimu, anahudhuria mwalimu. Hichi kitendo yahdhuru, kitendo yahdhuru tukitaka tukifanye kiwe kwamba mwalimu atahudhuria, tutaingia katika kifungu cha tatu. Hapa tumeona kuna mabadiliko, tumeona kuna mabadiliko katika sentensi hii. Imekuja saufa, kuna neno linaongezwa, neno zima saufa yahdhuru almuallimu, atahudhuria mwalimu. Saufa yahdhuru almuallimu, saufa yahdhuru almuallimu, atahudhuria mwalimu. Sini tulioizidisha mwanzo katika yaqtifu, sayaqtifu, yaqtifu, sayaqtifu, na kile kitendo ambacho hakimo ndani ya mifano yetu yaktubu, sayaktubu. Ile sini inamaanisha kwa kuwa kitendo kitafanyika baada ya muda kidogo, baada ya muda kidogo. Lakini kama tunakusudiwa kitendo kitafanyika baada ya muda, lakini muda wa ziada, kitafanyika baadaye, lakini baadaye ya mbali. Maanake kuna baadaye mbili. Hizi baadaye ziko mbili, kuna baadaye ya karibu na kuna baadaye ya mbali.
Kama unakusudia kwamba jambo fulani litafanyika baadaye, lakini si baadaye ya mbali, utatumia sin. Sayaqtifu aliyun az-zahrata, atachuma Ali ua. Sayaktubu Muhammadun darsahu, ataandika Muhammad somo lake baada ya muda si mrefu. Ni muda ujao, lakini si mrefu. Lakini kama unakusudia muda mrefu zaidi, pengine hata ukusudia kwa siku ya leo leo, utakusudia labda kwa kesho, kwa masiku, kwa mwezi, utatumia saufa. Utatumia saufa. Hii ni tunasema baadaye ya mbali. Kwa hiyo katika qatafa, qatafa aliyun zahrata az-zahrata, yaqtifu aliyun az-zahrata, saufa yaqtifu aliyun az-zahrata, huenda yani saufa ata, lakini kwa baadaye sana. Saufa yaqtifu aliyun az-zahrata, kwa baadaye sana atafanya nini? Atachuma Ali ua. Vile vile saufa yahdhuru almuallimu, atahudhuria mwalimu kwa baadaye, kwa baadaye sana. Baadaye fupi tutatumia sayahdhuru almuallimu, atahudhuria mwalimu kwa baadaye, kwa baadaye fupi. Lakini kwa baadaye refu tutasema saufa yahdhuru almuallimu. Tukirudi sentensi ya tatu ya kifungu cha kwanza inasema safara akhuka, safara akhuka, alisafiri kaka yako, alisafiri ndugu yako. Safara akhuka, alisafiri kaka yako. Hii inaonyesha kwamba kitendo kimefanyika katika muda uliopita. Kaka yako alifanya jambo la kusafiri, alifanya kitu kusafiri katika muda uliopita, na tukasema hata kama hicho kitendo kimefanyika muda mchache tu uliopita, hata kama kwa dakika moja, tutazingatia ni wakati uliopita. Kwa hivyo tutatumia safara akhuka, alisafiri kaka yako. Kitendo hiki hiki kama anasafiri hivi sasa, tutasema yusafiru, yusafiru akhuka, anasafiri kaka yako hivi sasa, anasafiri kaka yako. Lakini kama atasafiri baadaye kidogo, kama atasafiri baadaye, lakini baadaye kidogo, tutasema sayusafiru, Sayusafiru akhuka, atasafiri kaka yako baadaye kidogo. Lakini kama baadaye sana, tutasema saufa yusafiru akhuka, atasafiri kaka yako. Lakini pia kuna njia nyingine hapa, kama tunamkatalia kwamba hatosafiri, tutasema hivi, neno hato linatumika kwa muda ujao. Hato, hato, sito, huto, huto kwenda, hutochukua, sitaandika, sitoandika. Hii ni kwa muda ujao, tofauti na ile haku, hakufanya, hakuchukua, hakuandika, sikuandika. Hii ni muda uliopita. Kwa hivyo kuna njia ya kukataa kuwa huyu kaka yako hakusafiri, hatosafiri kwa muda ujao. Tutasema lan yusafira akhuka, lan yusafira akhuka, hatofanya nini? Hatosafiri kaka yako. Katika vitendo vilivyopita, qatafa aliyun azzahrata, alichuma Ali ua. Yaqtifu aliyun azzahrata, anachuma hivi sasa Ali ua. Sayaqtifu aliyun azzahrata, atachuma baadaye kidogo Ali ua. Saufa yaqtifu aliyun azzahrata, baadaye sana atachuma Ali ua. Lan yaqtifa aliyun azzahrata, hatochuma, hatochuma Ali ua. Kwa katika kutengeneza maana ya baadaye inaweza ikawa kitendo kipo kitupu, tunaweza tukatanguliza kitendo sin ikawa sayaqtifu au saufa sayaqtifu Au tukamkatalia kwa muda ujao, lakini ikawa lan yaqtifa aliyun azzahrata. Na vile vile hadhara, hadhara almuallimu, alihudhuria mwalimu. Yahdhuru almuallimu, anahudhuria hivi sasa mwalimu. Kwa baadaye kidogo, sayahdhuru almuallimu, atahudhuria mwalimu. Kwa baadaye sana, saufa yahdhuru almuallimu, atahudhuria mwalimu kwa baadaye sana. Lakini kama tunamkatalia kwamba hatuhudhuria muda ujao, tunasema lan yahdhura almuallimu, hatahudhuria mwalimu. Kwa hivyo hapo vifungu vitatu hivi tushapata kuona muda uliopita, muda uliopo na muda ujao katika njia tatu. Muda ujao katika njia tatu. Njia ya kwanza kutia sin, njia ya pili kutia saufa, njia ya tatu kutia lan. Kifungu cha nne tunamalizia kwa kuviona vitendo vya kuamrisha. Nimesema kitendo cha kuamrisha, unapompa mtu amri, ina maana kwamba hapo maana yake ni muda ujao, kwa sababu unapomwamrisha anakuwa bado hajafanya, atachukua kitu, atachukua hatua ya muda kidogo, hata kama ni sekunde kadhaa, hizo hizo zinatosha kutufahamisha kuwa ni muda ujao, hizo sekunde. Hapa kuna kitendo, sentensi ya kwanza, uktub darsaka. Uktub darsaka, andika somo lako. Asili ya uktub ilikuwa kataba, mathalan kataba Muhammadun darsahu, ile aliandika Muhammad somo lake muda uliopita. Yaktubu Muhammadun darsahu, anaandika Muhammad somo lake. Tunataka ataandika baadaye kidogo, lakini sayaktubu Muhammadun darsahu, ataandika Muhammad somo lake baadaye kidogo. Tunataka baadaye sana. Saufa yaktubu Muhammadun darsahu, ataandika baadaye sana Muhammad somo lake. Tunamkatalia kuandika kwamba hatuandika, tunasema lan yaktuba Muhammadun darsahu, hatuandika. Sasa tunamwamrisha kwamba andika, tunamtaka aandike. Uktub darsaka, andika somo lako. Kwa tumesema fi'lul amr, yani kitendo cha kuamrisha kinamaanisha muda ujao. Sentensi ya pili, i'mal wajibaka, fanya wajibu wako, yani fanya kazi yako, fanya kazi yako. I'mal asili yake amila, amila ya'malu. Hapa i'mal wajibaka, fanya wajibu wako. Na sentensi ya tatu, raqib rabbaka, mchunge Mola wako, mchunge Mola wako. Raqib qalbaka, rabbaka, mchunge Mola wako. Kwa hivyo hizo ndo sentensi zetu, na hayo ndo matumizi ya nyakati tatu: wakati uliopita na wakati uliopo na wakati ujao. Tumesema wakati uliopita ni ule